Ikabidi nijiingize tu kwenye moto kwa sababu nilikuwa nimesokota nywele. Nilijiingiza tu kwenye moto nitaka niokoe, nikaona nini moto nashika nywele. Yule mtoto nikasema, Mungu najikabidhi kwako na huyu mtoto. Unaona? Ndo baadaye kitu kikaniambia rudi getini. Sasa nipo kwa rafiki yangu.
Maisha yakoje?
Maisha ni magumu hivyo hivyo tu.
Waswahili wanasema msiba usikie kwa mwenzio tu. Tarehe 7 ya mwezi wa 4 2026 ilikuwa ni siku mbaya sana kwa familia ya Mustafa Matunu, mkazi wa Kilungule, Temeke, Dar es Salaam. Siku hiyo usiku akiwa amempeleka mtoto wake mmoja ambaye alikuwa mjamzito hospitali ya Temeke kwa ajili ya kwenda kujifungua. Akiwa anarudi anaambiwa na watu, nyumba yako inawaka moto, na ndani amewaacha watoto na wapangaji. Sasa sikia kisa cha mwanamama mpangaji wa Mustafa aliyofahamika kwa jina la Samalita aliyenusurika na kifo hicho, akikwambia kilichotokea. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera ni Zakaria Master Gamondi. Twende tuone tukio hili.
Ilikuwa usiku, nilala chumba cha watoto wa kike, nikabidhiwa mtoto mdogo wa miaka 2 nilale naye. Ilivyofika usiku mida ya saa 7 sijui saa 6 usiku nilikuwa nachezea game. Nilivyochezea game nikapitiwa na usingizi. Pitiwa na usingizi nikasikia harufu, nikajua niko kwenye ndoto. Sasa nilivyosikia ile harufu, baadaye kitu kikaniambia hebu amka haraka sana. Ikabidi nistuke. Kustuka hivi nikastuka nikatoka kwenye neti. Kutoka kwenye neti ile nachungulia nakuta chumba cha baba mwenye nyumba kina waka moto. Naona moto mkali sana. Nikasema hii ni uigizaji au muona. Baadaye nilivyopiga ile hatua kupaka pale sebleni nikasikia sauti. Unaona, ikabidi nijiingize tu kwenye moto kwa sababu nilikuwa nimesokota nywele. Nilipojiingiza tu kwenye moto nitaka niokoe, nikaona nini moto nashika nywele mara mbili. Ikabidi niende ni kumgongea nani? Mpangaji mwenzangu, naye alikuwa amelala. Nikamgongea sasa, kumgongea nikamwambia Daesta amka amka amka. Akaamka. Akaniambia vipi dada? Nikamwambia sasa yeye akawa anajua nimezidiwa kwa sababu mimi na ugonjwa wa pumu. Nikamwambia moto. Akatoka. Kutoka ndo nikamwambia watoto huko huku. Unaona, kabisa sasa nianze kuita kina Omari. Omari amkeni amkeni amkeni. Na wakaamka, mimi niko nikarudi kule kule kwenye chumba kile cha mtoto nilokabidhiwa, mtoto mdogo. Ikabidi niite dirishani, msaada msaada. Unaona? Ndio watu tulikuwa tunakimbilia pale kwenye geti kuomba msaada. Nashukuru wa majirani walikuja kutuokoa. Unaona? Sasa yani ule moto ni yani nashukuru sana Mungu. Ikabidi nimchukue ule mtoto alikuwa analia, nikambeba. Kumbeba yani pale nikaona sasa yani pumu, kwa sababu mimi na kifua yani naona kama nakufa. Ikabidi nimchukue mtoto. Nikasema Mungu najikabidhi kwako na huyu mtoto. Unaona? Ndo baadaye kitu kikaniambia rudi getini. Toka hapo. Yaani kwa kuna moto ndo kulikuwa inadondoka kenchi, ilikuwa inadondoka pale kwenye moto. Toka hapo. Nikamchukua yule mtoto nikambeba huyo mpaka getini. Tunashukuru Mungu tulitoka salama salimini.
Pole sana. Natamani kujua wakati mnatoka watoto wengine uliwaona wakiwa wapi, wakiwa ndani ya nyumba?
Walikuwa chumbani kwa baba.
Ambapo ndipo moto mkubwa ulipokuwepo.
Ulipotokea.
Na mkuwa na nafasi yoyote kuweza kuwafikia labda kuwaokoa?
Nilikuwa tena na nafasi, kila nikiingia naona tu yani nazidi kuungua zizi nywele. Unaona?
Baada ya kutoka nje nini kiliendelea wakati watoto wako ndani na nyinyi sasa mmekuwa nje na watu walifika mapema kwa ajili ya kuja kuwaokoa au ilikuwaje?
Watu walikuwa wamekuja mapema kunini kupasua ule geti. Geti ilikuwa yani gumu gumu nini kufunguka. Walikuwa wanapasua. Tulifotoka yani nilizidi kuchanganyikiwa, yani kwa akili yangu yote mpaka wengine wananiuliza watoto wengine wako wapi, naambia wako huko. Unaona, ikawa nishazidi kuchanganyikiwa. Niliporuka na ule mtoto ndo baadaye mjirani mmoja ndo akampokea ule mtoto mwingine mdogo wa miaka 2. Yani kuja kujistukia, yani niko hospitali nimeungua.
Pole sana.
Asante.
Na kipindi chote hicho ambacho sasa vitu vyote vimeteketea, tayari ushapata taarifa kwamba watoto wengine wamefariki dunia, wengine wako majeruhi, na wewe pia ni mmoja kati ya majeruhi. Ulikuwa ukiishi wapi
Nilikuwa naishi na rafiki yangu, na yeye ana familia yake na mume na watoto na wadogo zake.
na huku ukipata matibabu?
Ndio.
Na kipindi hiki ambacho kila kitu kimeungua, wewe ni mmoja kati ya watu ambao vitu vyako viliungua pia ndani. Unaishi wapi kwa sasa?
Kwa sasa nipo kwa rafiki yangu.
Maisha yakoje?
Maisha ni magumu hivyo hivyo tu, ndo anapata riziki hivyo hivyo, kwa sababu mwenyewe rafiki yangu hana kazi. Unaona, natunga tu shanga, ndo akitunga shanga akiuza ndo tunapata hiyo hela ya kula. Na mme wake naye akienda huko kwenye kibarua ndo hivyo apate hela tule, ndo hivyo.
Pole sana. Nini unahitaji kwa sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia Global TV? Labda unatamani kuzungumza na ndugu zako Watanzania wenzako ambao wameguswa na tukio hili la ajali ya moto ambayo limesababisha vifo vya watoto watatu, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamenusurika kifo, vitu vyako vimeungua vyote, unakaa kwenye nyumba ya kuomba kwa rafiki yako ili uweze kuhifadhika hapo, na maisha ndio kama hivyo unavyosema magumu. Natamani kuambia nini Watanzania?
Niko naomba tu wananchi waweze kunisaidia, naweza kunisaidia niweze kapata hata sehemu pa kulala, nipate godoro na vitu vingine.
Na mtu akitaka kukusaidia anakusaidia kwenye namba gani au anakupataje wewe?
Naweza anisaidia kupitia namba
Hebu taja namba yako tusikie.
06 17 02 00 56.
06 17 02 00 56. Na jina linatokea nani?
Jina imetokea Asha Nasoro Mbegu.
Sawa, Asha. Na muda wote ambao ulikuwa ukijiuguza na kwa sasa hali yako ya kiafya ikoje?
Hali yangu inaendelea vizuri, lakini kwa nje vidonda vimekauka, lakini kwa ndani bado vinauma kama kipindi hiki cha baridi, na sasa hivi kulala ubavu nashindwa, sasa hivi nalalia tumbo tu.
Na madaktari wanasemaje kuhusiana na afya yako? Kama ulijaribu kuwauliza kwa jinsi ambavyo vidonda vinaonekana nje vimefunga, lakini unasema ndani kuna maumivu.
Wanasema naendelea vizuri, mradi tu nitumie tu dawa za kukausha tu vidonda, kwa sababu rafiki yangu huyu akipata tu hela ndo ananinunulia dawa na meza.
Na wewe mwenyewe sasa unashughulika na kitu gani ukiachana tu na sehemu ambayo umehifadhiwa kwa ajili ya kupumzika hapo? Unashughulisha na nini haswa ambacho kinakupa riziki ya kupata chakula cha kila siku au kumsaidia rafiki yako ambaye kakusaidia pa kuishi?
Kuna ndugu yangu tu namwombaga ananisaidia, na naye mwenyewe ndo hivyo hana chochote, so kila siku ananisaidia. Unaona.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.